Global TV Online kutangazia moja kwa moja kutoka katika maonesho ya 45 ya Sabasaba. Global TV imefika katika banda la Optical Center ambao hawa ni wabobezi katika masuala yote yanayohusiana na kutibu changamoto za macho. Wapo pia katika maonyesho ya Sabasaba kwa lengo moja la kuhakikishia kwamba wamekusogezea huduma ya macho hapa katika maonyesho ya Sabasaba. Ukija kuenjoy, kununua bidhaa, kuangalia wanyama, unashauriwa kufika hapa katika banda lao kwa ajili ya kupata matibabu na vipimo vya matatizo ya macho. Kuzungumza mengi zaidi, niko hapa na mtaalamu kabisa kutoka Optical Center. Kwa usahihi zaidi atajitambulisha majina yake, alafu watasema katika msimu huu hasa wamejikita kufanya nini kwa Watanzania. Habari?
Salama kabisa. Habari za leo?
Salama. Unaitwa nani kwa majina yako?
Mimi kwa majina naitwa Wilson Chamshama, ni Operations Manager au manager mtendaji wa Optical Center kliniki ya macho.
Katika maonyesho haya Sabasaba ya awamu hii ya 45, kipi hasa ambacho mmekileta kwa Watanzania?
Kwa kweli sisi kwanza niseme hii ni mara yetu ya pili tunashiriki maonyesho haya ya Sabasaba, lakini kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tulikuwa tunaanza, lakini kwa mwaka huu tuli experience vitu vingi, kwa hiyo tumekuja kivingine zaidi, na tumekuja na ofa ambayo tunasema ni ofa kabambe ya 50% punguzo la bei. Kwa hiyo nikisema 50% namaanisha bei zetu ziko chini sana.
Kwenye bei hizo ni kwenye matibabu, kupima au kwenye nini?
Bei zetu ni kwenye kupima, na yule ambaye atapatikana labda ana shida ya miwani, uhitaji wa miwani kitakayomsaidia kuona au kusoma, na kwenye upande wa dawa pia tumeweka 50% punguzo. Ndio.
Bila shaka hapa mmepokea watu wengi, hata muda mfupi hapa nimeona kuna idadi kubwa ya watu. Mimi natamani kufahamu mwitikio wa watu kwenye kupima matatizo kama ya macho ukoje kwa hapa?
Oh, kwa kweli mimi nashukuru sana, lakini napenda tu nitoe rai kwa sababu Watanzania wengi hatujapata elimu juu ya afya ya macho yetu. Kwa hiyo nashauri tujue, hata siku hizi mambo yamerahisishwa, kuna mambo ya internet, kwa hiyo yanaturahisishia zaidi. Hata kama mtu hujapima, ingia kwenye internet, angalia jinsi gani macho yako yanafanya kazi, kama unaweza hata uende ukapime, kwa sababu kama si tuna punguzo. Kwa hiyo nawashauri hata watu ambao wako mbali na hapa waje viwanja vya Sabasaba, waje wapime macho yao.
Na ukitaka labda kumuelekeza mtu ambaye hafahamu, kwa Sabasaba mnapatikana?
Okay, kwa mtu ambaye anakuja huku Sabasaba aje mpaka Maliasili, banda la Maliasili, unasogea mbele kidogo, kushoto kuna banda limeandikwa Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania. Hapo sisi utakuona, utatuona, utaona mabango yetu mengi sana, utaona watu wa huduma kwa mteja watakupokea kwa ukarimu mkubwa sana.
Lakini pia sasa hivi kuna matatizo, mtu unaweza ukapimwa macho ukapewa miwani. Nyie mnauza pia frame, kwa sababu watu siku hizi wanapenda kuvaa frame classic. Hapa kwenu hiyo swala liko
Kwa kweli tuna frame nyingi sana na frame zote zipo kwenye punguzo ya bei ya 50%. Mtu akitaka designer, akitaka frame designer, naongelea mambo kama BMW nini, hiyo ndio designer kwa wale ambao hawajui zaidi. Kwa hiyo frame zipo za designer pia, Cadillac, Gucci, frame ziko mbalimbali, lakini tumewalenga watu wa hali zote, walio na pesa na wasio wa pesa, wote ni wateja wetu.
utaratibu ukoje? Unaweza ukawa una miwani lakini unataka kuja kubadilisha lens tu au unataka kuja kubadilisha frame tu, unaruhusiwa na utaratibu, ofa bado ipo hadi huko.
Ofa ipo kila sehemu. Kwa wale ambao wanakuja na fremu zao watakuja, tutawaambia bei yetu, ambapo bei yetu si ni kama nilivyotangulia kusema ni bei ya kawaida, ni 50% punguzo la bei.
Basi neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania ambao bado hawajafika eneo hili, nini unaweza kuwaambia?
Kwa kweli mimi niwaambie tu Watanzania ambao bado hawajafika eneo hili la Sabasaba waje wajionee. Tumekuja kitofauti sana ukilinganisha na mwaka jana ambao tulikuja. Sasa hivi tumejipanga kikamilifu, unapima macho, unachukua miwani muda huo huo. Kwa hiyo na maabara yetu iko ndani ya Sabasaba. Kwa hiyo ni washauri Watanzania wengi waje wajue afya ya macho yao. Tunapima magonjwa yote ya macho, presha ya macho na magonjwa mengine yote yanayohusiana na macho.
Basi huyu ni mtaalamu wa macho anawakaribisha sana Watanzania na ambao sio Watanzania kufika katika maonesho haya ya Sabasaba. Wako hapa mpaka tarehe 13 Ya mwezi Julai kwa lengo moja tu la kukupa huduma, si kuuza bidhaa. Ndio maana wamepunguza 50% ili kurahisishia wewe Mtanzania wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu, basi kupata miwani mizuri, frame nzuri, uweze kupendeza japokuwa una tatizo la macho. Mimi naitwa Kisa Daniel, nikusii sana. Unapofika Sabasaba usiache kuja katika banda hili ili upate suluhisho la matatizo haya ya macho. Mtaalamu ananikumbusha namba ya simu kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kuja na unahisi hautapata nafasi ya kuja, namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana.
Okay, asante sana. Kwa yule ambaye anatamani kutupigia atupigie kwa 0719 19 64 65. Naomba nirudie 0764 957599. Ukitukosa Sabasaba utatukuta Kawe tuna branchi ambayo ndio makao makuu, Mbagala tuna branchi, Kigamboni tuna branchi, Tegeta tuna branchi. Kwa hiyo tunapatikana Dar es Salaam nzima. Karibuni sana.
Basi huo ndo namna pekee au ndo utaratibu pekee ambao unaweza kuutumia kuwapata Optical Center. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga. Nikukumbushe kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Njoo uchukue frame nzuri kama hii, Optical Center tu ndo anatoa frame kama hizi.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.